Mwimbaji wa nchini Nigeria Davido ameingia kwenye biashara ya tech, mitandao ya kijamii. Amewekeza katika mtandao wa kijamii unaitwa Chatter, ambao wenyewe unajielezea kwamba ni social audio visual reimagined, built for creators by creators for users by users, available on the App Store and Play Store end of February 2024. Kwa hiyo anasema kwamba ni mtandao wa kijamii ambao umetengenezwa kwa ajili ya watengenezaji wa maudhui na ni utakuwa ukitumia sauti zaidi pamoja na video, lakini ni audio zaidi. Wakieleza kwamba Davido anahusikaje, wamesema Chatter, a new era in timeless social audio visual experiences with Davido as part owner. Wanasema a platform founded on inclusivity and free speech with unmatched creator tools and monetization. Ni kwa ajili ya watu kuwa huru kujielezea na vile vile kuwalipa creators pale ambapo bila shaka ikishakuwa kubwa zaidi. Na ye mwenyewe Davido ameretweet hii na kusema kwamba I invested in a new platform. Let's go. All creators sign up below. So ameweka wazi kwamba amewekeza katika platform hii mpya ya Chatter. Sasa kuna jamaa ambaye ndio nadhani yuko nyuma ya utengenezaji wa Chatter, anaitwa Nelson Epega. Yeye ameelezea kwa urefu zaidi kuhusiana na namna ambavyo kwa nini wamekuja na platform hii hapa. Anaeleza kwamba Chatter is more than a platform, it's a movement founded toward inclusivity, diversity and free speech. Kingine amekuja kusema kwamba the digital ecosystem, yani namna ambavyo mitandao ya kijamii ilivyo ya kidigitali. Anasema Instagram is for photos, YouTube caters to video, X specializes in tweeting text-based content, TikTok is the go-to for short-form video, Chatter is for audio. Kwamba Instagram nimejiweka kama platform kwa ajili ya picha zaidi, YouTube kwa ajili ya video, X kwa maana ya Twitter ni kwa ajili ya hizo short text na maneno marefu siku hizi, lakini TikTok ni kwa ajili ya video fupi fupi na Chatter ni kwa ajili ya audio. Ni biashara mpya kabisa kwa Davido, mtandao wa kijamii, platform hii kwa ajili ya sauti Chatter. Sijui itafanikiwa, tusubiri tuone. Naamini kwamba amejipanga na itategemea na dunia itauunga mkono huu mtandao na watautumia au vipi. Tusubiri tuone kama kutakuwepo na mafanikio. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.